Pendwa, tushafika mnarani hapa kuja kukagua hii ardhi ya pili ambayo kwamba malengo yake ni kujenga wakfu wa kuweza kusaidia mafukara na maskini. Kama unavyoona bado tuko na wazee wetu, tuko na vijana wetu, tuko na shekhe wetu Abu Hamza. Tutawasikia watazungumza nini kuhusu ardhi hii insha Allah.
Jibu, njoni tukikaa niko pamoja. Hata ikitoka nini kuonekana onekana wakutini.
Habari zenu? Salama? Nzuri. Salamu alaykum. Hapa tunatoa ploti moja kwa mambo ya dini.
Mimi kuntu min adh-dhalimin la ilaha illa Allah.
Kujenga huku ni rahisi kushinda hata kujenga mara mbili.
Kweli
Gharama mawe, majiwe kuweka miti kule.
Mawe kuleta hapa ni rahisi, waleta kutoka Kilifi.
Kabisa.
Ulete mawe kutoka
Kabisa Kilifi lori hapa. Smiti lori umwaga, unapunda, una kifua.
Kilifi, basi huna mambo ya mapunda. Kule kuna boti mwanzo, kuna hamali kule, kisha kuna hamali tena, kisha kuna boti hapa.
Hamali shekh, kila mtu.
Naam.
Yote haya ni katika kutaka kuyatekeleza yale yale maneno Mwenyezi Mungu alivyokuja kutusisitiza sisi kusaidia mafukara, kusaidia maskini. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin, mpaka mwisho aya. Hizi ni aya ambazo kwamba zimekuja kutuhimiza sisi kuwalisha masikini. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, mmoja katika yule anayekadhibisha dini ni yule ambaye hasisitizi, sio yule ambaye kwamba halishi maskini. Kule kutosisitiza, kutosupport, yani watu kulisha maskini, tayari wewe ni katika mtu ambaye kwamba utakuwa umeikadhibisha dini. Kaifi ikiwa wewe hutaki kulisha maskini, hutaki kulisha mafukara, bila shaka utakuwa umejiweka mbali sana na maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutuhimiza sisi kulisha maskini na mafukara na kusaidia wale ambao kwamba hawajiwezi. Bado tuko katika kukagua ardhi ambayo itajengwa wakfu wa kuweza kusaidia mafukara na maskini.
Mashallah.
Sasa hii ni ngapi? Ni ngapi kwa ngapi?
Ni 50 by 100.
Na ile kwa ninga
50 by 100. Unaona?
Hiyo pia size ni hiyo.
zote size moja.
Sasa hii ni hii plot 2995.
Ni hiyo. Ekari.
2995. Kwa hivyo hii itakuwa,
Alafu hii barabara kuna poti.
unaona, na hapa ndani pia kuna barabara 2, baada ya 2 plots kuna barabara hii. Kwa hivyo sitakuwa, hii ni corner plot.
Hapa pazuri sana kwa rehema zake.
Ni corner plot. Kwa rehema zake hii ni corner plot. Kwa hivyo waweza kufanya hivi. Hii hapa mpaka hapa waweza ukafanya chini ukafanya shop.
Yakawa maduka.
Kona plot maana.
Ni corner plot. Kwa hivyo waweza ukafanya maduka hivi. L maduka hivi kwenye barabara tena.
Hata ni hapa.
Hii ni hapa.
Hapa tushapenda, alhamdulillah. Rehema zake Mungu.
Haya, kwa rehema zake
Takbir.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Akbar.
2995.
2995.
Plot ni 2995 na iko kona. Njoo angalia, njoo angalia bibie, njoo angalia vile.
Audi njoni mwangalie bwana plot.
Unaona? Kwa hivyo yule atakayechora lazima atumiwe hii. Ni L, unaona hivi ni L shop kwa sababu hapa ni plot nyingine imefuata. Kwa hivyo ni L shop hapa chini huko utaweza kufanya maduka yote. Kisha juu first floor one bedroom na sitting room, one bedroom. Itawa nini? Kinamna yoyote hizi duka hata kama hazitotumika leo, lakini baada ya muda mchache
Mimi naamini poti itapokuwa tayari huu ni mji hapa.
kabisa. Kwa hivyo hii ikitengenezwa vizuri na ikawekwa na sola juu kwenye roofing, ikafanya sola, sola ile paa lake yote waweza kuifanya sola, ikawa haina bili ya taa.
Kama haina bili ya electricity bill.
Sasa ikiwa haina bili ya taa, ni maana mtu utakayekodisha ajua mingi toa 15, sina kutoa umeme, sina umeme. Unaona? Kwa hivyo itakuwa Itakuwa ni kivutio kimoja cha kuvutia.
Sheikh Kasim kidogo.
Takbir.
Allahu Akbar. 2995. Ha, sawa. Nafikiri
Basi hiyo ni management Chembelecho Jibu inayoendeshwa na Sheikh Abu Hamza kuhusu ardhi hii ambayo kwamba malengo yake ni kutaka kujenga wakfu, na tumesema ya kwamba ilikuwa tuko katika kukagua baina ardhi hii na ile nyingine, na alhamdulillah ardhi hii ndio iliyochaguliwa kujengwa huo wakfu katika maeneo ya Mokowe katika mtaa wa Mnarani. Kwa hivyo ardhi hii ndio ardhi ambayo imechaguliwa kujengwa wakfu wa kusaidia mafukara na maskini, na tutazidi kuwasikia mashehe wetu na wazee wetu watatuambia nini baada ya hapo.
Angalia ile boma ile. Unaona ile boma? Ile boma ni ploti hii. Ni ploti hii.
Ipi?
Hii. Hii. Unaona ile boma.
2989.
Sasa hizi mbili zimefuatana na hii boma. Ukimaliza hii boma ndio ploti imeanza hapa, hapa tulipo.
Okay.
Imeenda hivi nyuma.
Sasa.
Unafahamu sio?
Na tunakusudia kwenda step by step ili mujue kila kitu wakati tutakapokuwahimiza kuweza kulianzisha hilo jengo, basi kusiwe kuna yani uzito wa mtu kuelewa kunaendelea nini katika project kama hii. Ndio maana utaona hatua baada ya hatua kila kinachoendelea hapa tunakifuatilia.
Hii ndio plot yenyewe.
Hebu elezea na kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twa Alfukara wal Masakin twatoa shukrani zetu za dhati kwa mzee wetu, memba wetu, mwanaharakati wetu ambao si mwingine ni mzee wetu Kasim Shahare pamoja na Ali Bunu na Abu Hamza. Kasim Shahare alikuwa ashatupa title na leo amekuja kuturidhisha zaidi, kutupa hot cake. Lao ni kuuza hii kwake ni bora zaidi kushinda ile nyingine, lakini ametayari hata kuuza kuipeana Alfukara wa Masakin. Sisi twasema Mwenyezi Mungu atampa kila khairi. Leo Ramadhani hii tukitangulia, Mwenyezi Mungu ampatie kila khairi, na hapa hata Abu Hamza achangie zaidi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Plot number ni 2995. Kwa hivyo inshallah tunataka iletwe survey
Sasa ataweka zile beacon.
aweze kuweka beacon kuzifuata, aziweke ziweze kuonekana, kisha kusafishwe ili tuweze kufanya mchoro, na kwa vile iko ni L shape hii, kwa hivyo chini kutakuwa na shops na juu kutakuwa ni one bedroom na sitting room, nyumba pamoja na facility ya toilet na kitchen.
Ziko beacon kuzifuata.
Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu ambariki, ajaze khairi, aweke katika mizani hasanati yake, yauma la yanfa'u malun wala banun. Allahumma a'ti munfiqan khalafa.
Amin.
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 Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Wa salli allahumma ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Oya, pigeni wanawake sasa, ngoja.
Sasa mmoja katika wanawake azungumze hisia yake.
Sawa eh. Oya, wanaume kidogo, acheni wanawake.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Njoni nyinyi musimame hapa tu.
Hapa tumekuja kupokea title, tulipata mahala kwa ametupa, lakini hatukupendelea, na yeye mwenyewe akasema atatuchenjia. Alhamdulillah. Kitu cha kwanza tumshukuru Allah kwa rehema zake, haya mambo yote ni Allah, na tumshukuru sana Kasimu akaamua kutubadilishia. Mungu atambarikia, amfungulie kwa siku tukufu hizi, na sote inshallah, na Mwenyezi Mungu atatuandia kwa rehema zake, ijengwe kun fayakun kwa rehema za Allah inshallah. Wabillahi taufik. Mama Hind.
Management.
Tusimameni hivi kwenye shade.
Kwenye upepo.
Sasa tu repeat ya Esha ama?
Iendelee.
Mahind.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Leo kama timu ya Alfukara wal Masakin tuko site, tuenda kuangalia ile plot ambayo alikuwa tumepewa na Kasim Shahari wakati alipokuwa tukifanya fundraising. Leo ametekeleza ile ahadi kutuleta hasatan ni maeneo gani ambayo twataka, akatuteuza kwa maeneo yote leo tunaotaka na tukapendelea hii na walillahi alhamd, immediately akafanya handing over, tukaitoa ile ambayo alikuwa hatujaipenda, tuka Tukapewa hii, na ilobaki ni kumwombea Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, na sisi pia Mwenyezi Mungu atujalie wepesi wa kulijenga jengo hili. Wanakulu qawlu hadha nastaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.
Hebu na mimi nipige picha.
Haya, inshallah. Mwenye picha kwa?
Haya, tupige toke jina.
Inshallah. Hata nani kina Dr. Udi kwa?
Audi yuko hapa.
Sote tusimameni na hii picha tupige jamani.
Njooni pia nanyi mtoe maoni yenu. Tafadhali, tafadhali.
Na lazima tushike pamoja hii.
Nani yote mliyaona, mtoni mtajua nini kuzungumza. Naja kuwafundisha bwana.
Kama tumevaa reflector tokeni kwa mbele hapa kwenye hii picha.
Ama wewe anza basi. Wewe utaanza mimi.
Aiwa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Alafu muje hapa.
Allahu Akbar.
Shika tu hivyo, shika tu hivyo.
Alafu muje hapa. Na uzungumze.
MC haya, Hamza.
Njooni hapa.
Uko tayari?
Hamza ingia katikati basi, njoo hapa,
Ah, niko
Hii timu ya vijana
njoo.
sawa tu hapa tu.
hii.
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Timu ya vijana katikati.
Sawa tu hapa nda.
Njoo karibu na title ndio italeta vizuri.
Ah, jua, okay.
Watupata vipi? Ngoja tusikize na yule mwenye kamera man.
Haya. Haya. Haya Hamza.
Tayari. Assalamu alaikum, Hamza Hassan hapa. Walai kiongelesha mimi nimefurahi sana. Uislamu yani ni dini moja ya ajabu sana. Mimi kama mtu ambaye nimesilimu, tumekuja na hawa ndugu zetu wanaitwa Alfukara wal Masakin, tumetoka Mombasa, tumekuja hapa tuko Lamu. Hao kazi yao wanatoa, wanachangisha pesa, wanalisha maskini. So tumekuja hapa Lamu, ukiangalia hii this is a very fertile land, iko mahali ambaye ni kama mtu anauza atauza pesa mingi sana, lakini mwenyewe amejitolea, amepeana bure.
Takbir.
Allahu Akbar.
Yaani amepeana bure, ndio sababu ndio hawa hii organization iweze kupata work ama waweze kutoa pale income, waendelee kulisha watu, waendelee kusaidia watu. Walai wewe uko na labda uko na shilingi 1, uko na shilingi 10, kila mtu kwa uwezo wake. Huyu ametoa land. Sisi wote, mimi na yeye tunapigania janna. Sisi wote tunataka janna ya Mwenyezi Mungu. Na yeye ametoa kiwanja yake.
Tusaidie kujenga pia, tusaidie kujenga.
Na pia anasaidia kujenga. Na yeye ametoa kiwanja, anasaidia kujenga land mzima hivi. Angalia hapa ni Lamu, ingekuwa pesa ngapi? Wewe ile kidogo, wewe unafanya nini kupata janna pia wewe? Na mimi pia, yani hii imenitouch sana. Sikuwa nizungumze lakini imenitouch sana. Kwa hivyo wewe kijana pia, na Ramadhani inaweza anza kesho ama kesho kutwa. Wewe unafanya nini kupata janna ya Mwenyezi Mungu?
Takbir.
Allahu Akbar.
Azungumza Gibu.
Naam, management kama management, mi kusema kweli alhamdulillah twamshukuru aliyetusimamia mpaka sasa hivi, sponsor wetu wa Alfukara wal Masakin kutusimamia kupata title deed kama hii. Na kilichobakia pia twataka pia watu wajitokeze kwa wingi kutusaidia kufanya shughuli kama hii. Mojawapo ni hiyo kujenga. Twataka watu mujitokeze no matter what jamani, jambo la khairati, jambo la Mungu na ni letu sote insha Allah. Mimi ninachoomba ni hivyo, title deed imepatikana na watu pia wa kujitolea kujenga pia wapatikane. Shukran.
Ampewa atakutoa Mungu kidogo.
Ngoja kidogo.
Tena huyo. Ndio anakimbia.
Labda hata kama
Dr.
Haya.
Daudi.
Ngoja.
Introduce jina yako Media.
Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naitwa Dr. Udi kutoka The Muslim Media. Yangu kikubwa ni kumshukuru huyu sponsor aliyetupatia title deed, na kikubwa ni tutafute janna, na katika kusaidia katika hii project ni pia katika kutafuta janna.
Sponsor.
So tumwambie Mwenyezi Mungu tukubaliwe, akubaliwe kwa hii support yake, na tuweze kushikana kama Waislamu. Maana tukishikana si wote tutasaidia umma wetu kikubwa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Zungumza kidogo.
Ramadhani.
Naam.
Sheikh Rashid.
Huyu BMB Haya.
Bismillah, zungumza kidogo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Jina langu ni Rashid kutoka The Muslim Media. Mimi nafurahi
Sauti kidogo.
sana kuwapa Lamu kwa project kama hii. Hii project kama hii ni ya kusaidia wale wasiojiweza. Sasa sote tunajaribu kutafuta pepo and I'm deeply touched to be here today. Na kikubwa zaidi tunahitaji mchango wako, usaidizi wako, hii project ifane. Huyu ambaye ametoa title deed na ataanzisha jengo kama hili hawezi peke yake, lakini sisi Waislamu sote tuje pamoja, tushirikiane, Tusaidie alfukara wa masakini, tupeleke gurudumu la Uislamu mbele. Yangu ni hayo machache, asanteni.
Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Ibrahim Engineer, na
Pata vizuri?
Sauti.
mimi kwanza ningependa kutoa pongezi kwa Alfuqara Almasakin, hii organization for the incredible work ambao wanafanya. This is my first time kuja nao hapa and I'm already impressed. Na la pili ni kutoa shukrani kwa aliyojitolea title deed kama hii, na hii inshallah it will go a long way kuinua mjengo hapa ambao it will be beneficial inshallah. And the project itself, right from the brief ambao tumepatiwa, is very viable inshallah, na Mwenyezi Mungu ambariki na abariki watu wote ambao wanahusika katika hii project, na inshallah tuendelee kushikana mikono kulitekeleza ile objective ambayo inshallah imewekelewa katika project kama hii. Shukran sana.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dua, wa ala ali sayyidina Muhammad.
Amin. Amin.
Pamoja memba zoli wanaume peke yao kisha
Dua, dua, dua.
Dua kisha ndo tukipiga tumaliza na picha.
kabisa.
Dua kidogo. Bismillah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Amin.
Allahumma ya hayy ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir.
Amin. Amin. Amin.
Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Haya picha moja.
Sote njoni hapa kwa
Ah, bismillah.
Hii katikati
Kwenye kivuli.
kivuli, njoni hapa kwa alibunu bakia na hiyo title piga. Njoo mbembe kitu hapa. Hii nafasi.
hata hivyo wale watu wadogo ndo
Kweli wallahi. Mimi pia ni mdogo ila niketi mbele.
Na mwisho hapa, angeni kule.
Mimi mwenyewe pia ilikuwa
Bakia kisimama hapo nyuma.
huyu mpe kweli huyu.
Va va va
Kisha tanrudishia. Management hiyo behind the scene. Under 12 huyo. Wal fuqara wal
hata haya.
Kameramani wangu uko kwenye picha hapa na nataka yuko pale. Hivyo umeona sasa? Kameraman, oi, kameraman wangu basi.
Oi. Oi, hawapige na nake peke yao.
Mpe simu, mpe simu, mpe simu.
Ngoja mpiga picha, piga picha.
Ingia, ingia kameraman.
Akatumshika Mungu bwana, jambo la kheri.
Ewa.
Haya, huyu ndo mwenye aliyotutolea, nataka ashike mwenyewe kitu chake.
Mashaallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi. Shaona kila kitu.
Okay, sasa.
Abdulghafar,
Huyu Alhaji TV mmemleta na
ona, wacha nirudie hiyo video yangu ikitembea.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.